Ah, mambo mengine yanakera zile misi. Mambo mengine yanakera mwanangu. Wewe hujakutana nayo tu. Mimi mwenyewe mwenzako mpaka saizi hapa nishachoka kupokea pokea simu za wazazi hizi. Ah. Muda wote rafiki yangu misaada, muda wote rafiki yangu wanakuomba omba, wanakulilia shida mwanangu. Ah. Hii kama anataka kunipa laana anipe tu laana basi.
Sasa huko mzee ulikofika unavuka mipaka.
Ah, sio navuka mipaka bizi.
Amini ninachokuelekeza huko ulikofika sasa.
Kizigo. Wewe mtu, mimi hapa, si ndio? Mimi mwenyewe napambana. Wewe muda wote unaweza kuniambia masuala mara sijui hiki kimeisha, mara sijui mimi sina, mara sijui hiki nini. Mimi napata wapi?
Unajua nikwambie kitu nini Musa?
Eh.
Tulivyokuwa wadogo hivi, sisi tulikuwa tunaambia wazazi hivyo hivyo, nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, kitu fulani. Mzazi anatumia hekima kukujibu kwamba usijali, wiki ijayo, usijali hivi, nitakutafutia mwanangu, usijali. Kwa hiyo mimi nadhani njia rahisi hapa ni kutumia sisi hekima kujibu wazazi wetu kwamba mama, sawa, napambana, nitafanya hivi, nafanya hivi. Nadhani hiyo ndio itakuwa suluhisho.
Wewe naye wale wale mwanangu. Wewe unajua kwa nini unajua ulikuwa unaweza ukamlilia mama yako au unaweza ukamlilia baba yako ana akakununulia kitu. Mimi sijakaa kikao na mtu kuniambia nije duniani. Wao wenyewe ndio wameamua. Kwa hiyo kitendo cha kwanza kuomba, hamna sehemu ya mtu kuomba. Inatakiwa mtu command kwamba hivi kutokana na wewe ndio umeleta duniani. Kwa kama umeleta duniani, hata mvua pia isiponyesha lazima ni mind why mvua inyeshe. Umeleta duniani ili nipigwe na jua muda wote ili mazao yakauke na kula nini? Yaani inatakiwa ni command, sio niombe. Mimi sijakwambia wewe unani ulete duniani.
Umeona hicho unachozungumza Musa?
Eh.
Wewe umefungua biashara, si ndio?
Eh.
Na ile biashara inakupatia faida nzuri.
Eh.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa pointi yangu ya msingi ni ipi? Kwamba ile biashara faida unayoipata wewe ndio inayokidhi mahitaji yako ya kila siku. Wazazi wametuzaa sisi tuliotokea hizi kaya maskini ili wawe tegemezi. Maanake sisi tupo hapa, mzazi uwepo wangu mimi, yeye anaamini kwamba kuna kitu naweza nikamsapoti kwa sababu wametuzaa ili tuje kuwasaidia. Alafu kidogo cha mzazi anashukuru. Wewe simu za mabebi kila siku unapigiwa simu hapa, natuma 20,000 30,000. Mzazi ukimpa buku tu na dua unaombewa.
Unajua busy, wewe kuna kitu kimoja mimi hujanielewa. Yaani issue ni nini unajua? Kwanza kabisa ili mimi ni unitegemee, yaani wewe kama mzazi, kwa mfano wewe ndo mzazi, ili unitegemee, lazima kwanza unitengenezee mazingira hayo mimi kutegemewa. Sawa? Maana yake ni kwamba kama elimu ndo inaleta maisha, basi unigee elimu nzuri. Kama kuna biashara inatakiwa ndio inaleta maisha, basi unifundishe hizo biashara. Lakini sio kwamba eti umeniacha mimi nazua duani, nafanya hivi nafanya, mwisho wa siku nimehangaika nimehangaika nimehangaika, nimejishikiza zangu kwenye bodaboda au nimejishikiza zangu kwenye ufundi kucha, uanze kunipiga piga vizinga. Haiko hivyo mzee. Haya hata shamba lenyewe alikupi mahindi, alikupi mpunga kama hujalilima, kama hujalipanda, kama hujalipalilia. Kwa hiyo hata mimi huwezi kuniambia kwamba nikusaidie kitu fulani, sijui nikununulie hiki, nikununulie hiki kama haujanitengenezea mazingira yayo mimi kukusaidia. Ng'ombe atoe maziwa kama ajala.
Wewe kwa maisha ya wazazi wako vile ulitegemea kwamba upate hiyo backup unayoitaka leo?
Backup ipi?
Hiyo unachotaka wewe.
Si unataka sasa msaada, yani hicho unachotaka sasa hawajakuwekea sijui elimu bora. Hebu angalia kwanza.
Kwani
Haujapelekwa shule Musa, Musa hujaenda shule.
unataka kuniambia subiri. Kwa unataka kuniambia, maana unaposema hivyo maana unaonyesha kama wazazi wangu labda wamezaliwa zamani, hawakuwa na uwezo. Unataka kuniambia kwanza hakuna mtu aliyenzidi umri mimi mzee kabisa na ana elimu nzuri. Kazaliwa enzi hizo za kikoloni.
Sasa hapo unaweza kufananisha watu.
Sio naanza kufanisha watu. Nyinyi mnavyoongea wenyewe ni kama mnafananisha watu. Kwa sababu kama mngezungumza kama sisi tunavyozungumza hapa, tungekuwa hatujafikia huko kwenye kusoma sijui mzazi wako sijui alikuwa na uwezo wa kupa hiyo backup. Maana yake si kwamba mnafananisha hali ya nyumbani ilikotokea kwa muda ambao mimi niko mdogo.
Maisha ya nyumbani.
Ndio maana nasema hivi, mimi kama na kina labda watoto hao nani familia zingine unakuta mtu, mimi na Mo Dewji nani mkubwa?
Ya unataka kujilinganisha wewe na Mo Dewji au unataka kujilinganisha wewe na watoto wa Mo Dewji?
Nakupa tu mfano kwa sababu yeye naye ni binadamu. Ah, yeye naye si binadamu.
Alafu kila kitu nisikilize basi.
Ah.
Ule mkondo wa kina Mo Dewji usije ukauzungumzia upande wako wewe, kwa sababu mzazi wako alivyozaliwa maisha yake ndiyo aliyoyakuta kwa baba yake.
Mhm. Mhm.
Sawa, na ilikuwa inabidi azae.
Mm. Mm.
Sasa hebu jiulize, pale tu alipokuzaa ungesema mke wangu mimi sina maisha. Sawa, kwa hapa tulipofikia huyu mtoto anaweza akatusumbua kutokana sitokuwa na fedha yoyote ya kumhudumia.
Mm. Mm.
Tumtupe huyu mtoto.
Mm.
Tungekuwa tunapiga story mimi na wewe.
Ah, sasa ndio maana nasema hivi.
Hii zawadi ya uhai uliopewa inabidi uishukuru wazazi wameweza kukupambania mpaka hapo ulipo. Sasa tunalipaje fadhila kwao? Hizi bukubuku tunazo hapa. Wao
Chochote ulichokuwa nacho
Yaani
wakishukuru wewe ndo unafanikiwa.
unatuma.
tatizo ni kwamba, yani tatizo nyinyi mnahisi, yani issue ni uelewa.
Yaani asilimia kubwa hususan wa Afrika, sisi tuna tatizo la uelewa. Yaani unahisi kuzaliwa ni kama tunu au ni kama inatakiwa ushangilie au uongee upige pige kelele. No. Ndio maana unatakiwa mtu anapokuzaa au anapokuleta duniani anatakiwa ajue kabisa unakuja duniani kwa mpango upi. Sio umekuja duniani ili akutume dukani. Yaani umekuja duniani, kuja duniani lengo lako nini? Kitendo cha wewe kutaka tu hapa eti kumkamata mwanamke hapo mwanafunzi, unamharibia maisha, unampa mimba, mnazaa kitoto ambacho hamjui chekechea kitasoma wapi, kitakuwa nini? Huyo lazima walani. Yaani huyo ukisema eti kwamba akue eti mimi mtegemee kisa eti miguu yako imeanza kukuliwa na sukari, lazima upagawe.
Hayo maisha yetu sisi sasa, baada ya hawa watu kutuletea sasa usawa, ndio tunaenda kwa muundo huo, mara sijui uzazi wa mpango, sijui kwa ajili uangalie future ya mwanao, ila wazazi wetu sisi walivyotuzaa hicho kitu hawakuwa nacho.
Musa. Yeah. Musa anatafuta laana wewe. Hiyo laana unaitafuta.
Sasa wewe unachokitafuta katika huu ulimwengu ndio kama anachokisema Kizigo, uogopi laana.
Kizigo. Kizigo, mimi siogopi hata laana mwenzako.
Utalaanika ndugu yangu.
Mwenyewe wenzako ishapagawa, ili jua kwanza lishawaka sana.
Sasa jiandae, jiandae kufeli, subiria anguko lako.
Ili jua lenyewe lishanichanganya sana.
Yaani jua likuchanganyie.
Mimi sianguki, mimi sianguki hata kidogo.
Yaani mama yako alikuweka mgongoni analima na jua kali na alikuwahi kumchanganya.
Sio mama tu, ndugu yangu yoyote akae mbali na kupiga piga simu za ajabu ajabu. Sina hela kwanza. Alafu mwenyewe kwanza sijai kumpigia mtu simu kuombaomba hela. Maisha yangu yenyewe yananichanganya. Wewe na nini? Huwezi kuvuna usichokipanda. Ukipanda korosho utavuna korosho. Wewe umekuja mimi nazura zura tu mjini hapa najitafuta tafuta mwenyewe, naingia kwenye vibanda vya Mr. Kucha, naingia mara na msusi, mara bodaboda. Sasa hizi napata hela ya kula huku bado tumbo linaniuma na wewe bado unataka kunidandia babu. Mimi nitafanikiwa lini? Niache bwana mimi.
Kwa hiyo baba na mama unawatupa.
Mimi nawatupa. Alafu issue ya kumhudumia demu wangu, haya sasa ndo maisha nimeyakuta sasa. Haya ndo ya kwangu mimi.
Kwa hiyo demu wako ana thamani kuliko wazazi wako.
Demu wangu mimi ana thamani kubwa pia.
Sasa wewe demu, sasa wewe demu ungempataje bila wazazi kukuleta duniani?
Sitaki kulinganisha linganisha vitu. Kuhusu kumpata ningempata tu. Kwa sababu kama ingekuwa nani kuzaliwa ningeweza hata kuzaliwa sehemu nyingine, familia zingine tena naweza kukuta ndo ningeenjoy zaidi.
Ungempatia wapi sasa? Da.
Kifamilia ningezaliwa familia zenye magari.
Kizigo.
Kula zangu bata, mimi nakula pombe tu, mtoto mdogo.
Huenda uzungumze na wewe kwa kina, maana yake nishazungumza hataki kunielewa huyu jamaa.
Mtoto mdogo nakula zangu bia nalewa.
Kaka, Musa, Musa, Musa.
Laana hiyo.
Hizi laana zingine.
Naona nyinyi mnataka kunilaani sasa. Mimi silaaniki. Muendelee na kikao chenu.
Kuwa makini Musa.